Kila kazi mtu anaifanya. Mipaka inaweza ikawa kwenye eneo kwamba ili eneo mtu atafanya lakini hatavuka. Tuangalie kabla sijaenda kuelezea wakina nani wanaweza akaweka mipaka. Tuangalie katika kitabu cha Yeremia. Mipaka inaweza ikawa kwenye ardhi, ardhi uliyozaliwa, ardhi unayofanyia biashara, ardhi unayofanyia kazi. Inaweza ukawa unafanya kazi kwenye ardhi ambayo tayari imewekewa mipaka kwamba watu watafika hapa lakini hawatazidi. Mipaka inaweza ikawa kwenye kanisa kwamba kanisa litaishiria mahali fulani lakini halitazidi. Lazima tupate kujua namna kudiri na mipaka katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unao control ulimwengu wa damu na nyama. Mnanielewa jamani?
Amen.
Mnanielewa kabisa?
Amen.
Kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29. Lazima tupate kujua namna ya kuomba, vinginevyo unaweza ukawa unamuona kila mtu kana kwamba ni adui. Unaweza ukamuona kila mtu, kwa nini hawa wanasonga mimi sisongi? Kwa nini hawa wanapenya mimi sipenyi? Kwa nini familia hii ina mwendo lakini mimi sina mwendo? Kwa sababu hujashughulika na mipaka yako. Yashughulika na mipaka yako. Biblia inasema kuna mahali watu wanaambiwa watafika, lakini hawataweza kuvuka. Jitihada zao, nguvu zao zote zinazuilika. Kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29. Kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29. Biblia inazungumzaje? Biblia inasema, nianzie mstari wa 28. Mstari wa 28, kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 28 anasema, je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? Kwamba hawa wametupwa katika ulimwengu wa roho, wametupwa katika nchi wasioijua, na nchi waliotupwa sasa imekwisha kuwekewa mipaka. Angalia nchi waliotupwa akina Konia. Mstari wa 29 Biblia inasema, e nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Kuimaanisha hiyo nchi ina matamko, ni ardhi. Kuna watu tunafanya kazi kwenye ardhi zenye matamko. Kuna watu tunaishi kwenye ardhi zenye mazuio, zenye mipaka. Kuna watu tumejenga nyumba kwenye ardhi zenye mipaka. Kuna watu tumepanga nyumba kwenye ardhi zenye mipaka. Kuna watu tumezaliwa kwenye ardhi zenye mipaka, na ndio maana inatakiwa ifike mahali tujue namna ya kudiri na hii mipaka. Angalia mipaka iliyokuwa katika nchi aliyotupa huyu Konia. Biblia inazungumza, inasema Konia amekuwa kama chombo kisichopendeza, amekuwa ni mtu wa kuchukiwa. Unaweza kuweka mipaka ya kuchukiwa kwamba kila mtu anayekuja lazima akuchukie, kila wakati lazima uchukiwe. Kwa hiyo unashangaa kila unapokwenda ile mipaka inaenda pamoja na wewe. Kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 30, Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu ya kwamba hana watoto. Kwa hiyo unaona mipaka inaweza ikawekwa kwenye uzao, kwamba huyu mtu hana watoto, hatakuwa na watoto, hakutakuwa na maisha. Mipaka inaweza ikawekwa ndani ya tumbo la mtu. Sijui mnanielewa?
Amen.
Huyu anaambiwa mipaka inawekwa kwamba hana watoto. Angalia, anaendelea anazungumza, nasema andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto na kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Fikiria, ni mpaka ambao unakulimiti kwamba hakuna kufanikiwa siku za kwako zote, kila unachokifanya hakifanikiwi. Mipaka inaweza ikawekwa kwenye mafanikio ya mtu. Sijui mnanielewa?
Amen.
Mipaka inaweza ikawekwa kwenye mafanikio ya mtu, na ndio maana unashangaa kuna mtu tangu ujana wake watu wanakuambia ana bidii huyu mtu, huwa anajituma, analima, ana nini, lakini ukiangalia matokeo hakuna matokeo yoyote zaidi ya kila mwaka ni maisha ya nisaidieni, maisha ya kulia, maisha ya kunini. Lakini unashangaa kuna watu wengine wanatoka nyuma yake, wanazaliwa mbele yake, wengine wamezaliwa naona eti wanapambana, wanafika, wanafanya kitu kile kile anachokifanya yeye, aendi.
Wao wanaenda. Biblia inazungumza inasema ya kwamba mtu huyu atafanikiwa siku zake zote. Mipaka inaweza ikawekwa kwenye mafanikio. Biblia inasema maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Mipaka si tu kwamba imewekwa kwa huyu mzazi, inakwenda mpaka kwa watoto. Usije ukasema hiki ni kifungo cha wazee wangu. Mahara wazee wako walipoishiria, panaweza pakawa kuna mpaka uliowafanya kuishiria hapo. Huo mpaka unaweza ukawa unakuja mpaka kwenye maisha yako, na ndio maana unaona huyu anawekewa mipaka, mipaka inayowekwa kwamba yeye hatafanikiwa, lakini hata katika uzao wake, hata katika kizazi chake, Biblia inasema hawatafanikiwa. Endelea kusoma hapa, inazungumza inasemaje? Hakuna mtu maana hapana mtu atakayefanikiwa katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Yaani unashangaa ni ukoo kwamba hakuna mtu atakayekuja kuinuka, hakuna mtu. Ukoo mzima unaweza ukawa na makatazo, unaweza ukawa na mazuio. Unashangaa ni ukoo mzima unao vijana wazuri, watoto wazuri, wanaume wazuri ambao ni wa kiume, lakini kila mtoto ukimwangalia maisha yake yameparaganyika, hakuna ambaye hata anaweza kumsaidia mwingine. Kila mtu huyo akienda akitoka tu akipatapata ufahamu miaka 18 20, anakwenda mikoani, utakuja kumsikia anavuta bangi, utakuja kumsikia ndo kibaka, utakuja kumsikia ndo jasusi wa mitaa. Yani haeleweki tu, kila watoto waelewe. Unajiuliza, huu ukoo umelaniwa au una shida gani? Panaweza pakawepo na mipaka ndani ya koo zetu, na ndio maana hapa tunapoanza kujifunza namna ya kuondoa mazuio, unatakiwa kwanza ujue iya mazuio yaliwekwa na nani. Kuna watu wanaoweza akaweka mazuio au vitu vinavyoweza vikaweka mazuio. Nitaanza kuelezea kimoja moja baada ya kingine kinachoweza kaweka zuio katika maisha ya mtu au mipaka inatoka wapi? Mipaka inaweza ikaanzishwa au ikawekwa na wazee walioanzisha huo mji. Mababu zako siwaone kana kwamba ni watu wadogo. Wale walioanzisha huo ukoo siwaone kana kwamba ni watu wadogo. Kuna watu akienda mjini anafikiri wale mababu wa vijijini aliowaacha huko kijiji cha Ngurungwi kana kwamba hawana kazi, au anahisi kwa sababu tayari walishakufa hawana maana yoyote kwenye maisha yake. Unisikilize kwa makini. Mababu au mabibi walioanzisha wanaita hilo boma, mpaka wao ukaja kufika mahali ukazaliwa, mpaka ukaja kufika mahali ukajielewa, usije ukafikiri kana kwamba hawana maana. Unatakiwa kufuatilia ni kitu gani walikuwa wanafanya. Unatakiwa kujua historia, walitokea mahali gani, walifanya vitu gani, ni vitu gani ambavyo walivifanya vinavyokulimiti wewe kwenda mbele, vinavyokufanya wewe vinakuingiza katika marana yao, vinakuingiza katika mipaka yao, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na chimbuko. Tuangalie katika kitabu cha Ezekieli sura ya 16. Kuna mtoto mmoja alikuwa anajikuta katika nyakati hizo ana shida ya uzinifu, ana matatizo ya kutokwenda mbele. Mungu wakati anaanza kumsaidia, alianzia mahali alipozaliwa, alianzia kijiji alikozaliwa. Msisahau, watu wengi tunadharau kule vijiji tulivyozaliwa, tunadharau mahali tulipotokea, lakini pana nguvu ya kukuruhusu ufanikiwe au usifanikiwe. Pana nguvu ya kukushikilia. Ndio maana kuna wakati Ibrahimu alinyanyasika, alitafuta kutoka, Mungu akamwambia toka mahali ulipozaliwa. Kwa nini? Kwa sababu palikuwa na power ya kumshikilia, palikuwa na nguvu ya kumshikilia. Ibrahimu ametoka mahali alipozaliwa. Mahali alipozaliwa palikuwepo na kifungo cha utasa, palikuwepo na mipaka ya utasa. Akamwoa Sara kutoka kwenye hicho kisiki, kutoka kwenye hiyo familia, akamwoa ndugu yake.
Akamuoa binti aliyekuwa anaitwa Sara. Sara alikuwa ni kama mtoto wa baba yake wa kambo. Kwa hiyo Ibrahimu akamchukua awe kama mke wake. Biblia inazungumza kwa kile kisiki kilikuwa ni kisiki cha kutokuzaa, wakaambatana spiriti ya utasa mpaka Mungu alipokuja kuwatokea kupata kuvunja hiyo spiriti. Lazima kuna vitu tupate kujua chimbuko la nyumbani kwetu. Sikwambii upachukie, ila unatakiwa kujua. Kwa nini ujue? Ili unapokuwa naomba ujue unadili na vitu vya namna gani, ujue unadili na nguvu ya namna gani, ujue. Au unaweza ukawa unaomba tu unaona manyoka nyoka, yaani kila ukianza katika jina Yesu ripa shakata, manyoka tu unaona manyoka makasana, manyoka meusi, unaona manyoka ya kijani, unaona unafikiri tu kana kwamba yanakuja kukutembelea. Nasema naotaga manyoka, unaota mpaka yani kana kwamba ni ziwa la nyoka tu, nyoka wana mwisho, nyoka wanakutembelea kwa sababu kuna chimbuko, kuna kitu wanafuatilia, kuna jambo wanafuatilia. Lazima ujue kwenye ukoo wenu ni vitu gani walikuwa wanaabudu, ili unapoanza kudili navyo unaanza kukataa hiyo mizimu, hiyo miungu ambayo mababu waliabudu, ambayo mabibi waliabudu, ninaikataa kwa jina Yesu. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanyeje? Atakimbia. Usipopinga yanaendelea kusumbua kizazi chako. Atafika sehemu utaanza kwenda kwa waganga, ganga atakwambia hey, hawa ni mabibi zako wanataka kahawa, hawa ni mabibi zako wanataka mbuzi. Unashangaa mabibi zangu wametoka wapi? Kumbe ni vifungo tu, lazima udili navyo. Kitabu cha Ezekieli, mnapenda jamani au niishie hapo?
Endelea.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 16. Kitabu cha Ezekieli sura ya 16. So hivi vitu ni vitu ambavyo unaweza mkaenda church wakawambia Yesu atawabariki, kaambia Mungu atawainua, lakini kama kuna mipaka, Mungu anasema jitihada zako zinaishia pale. Lazima kwanza udili na mipaka, lazima kwanza udili na mipaka. Kama unataka kupanuka, kama unataka kuongezeka, kama unataka kibali, kama unataka kupiga hatua, lazima sehemu ya kwanza udili na mipaka. Kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 16, nianze mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Biblia inazungumza, neno la Bwana likanijia tena kusema, mstari wa pili, mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Mstari wa tatu, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Kwa hiyo Mungu anaanza kuzungumza na Yerusalemu kumwambia alizaliwa wapi. Biblia inasema kuzaliwa kwako, asili ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Lazima ujue kila nchi. Muulize mwenzako, kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya mtu gani? Huyu anaambiwa kuzaliwa kwake asili yake ni Mkanaani. We asili yako naweza ukawa ni Mchaga, asili yako ni nchi ya Mhaya, asili yako ni nchi ya Muha, asili yako ni nchi ya Mpare, asili yako ni nchi ya Msukuma. Asili yako ni nchi gani? Umezaliwa kabila lako ni watu wanafikiri kana kwamba kujua makabila kwamba ni dhambi. Hapana. Ndio maana kuna matatizo mengine yanaanzia kwenye asili, mahali ulikozaliwa, kwenye nchi, ardhi uliyozaliwa. Watu hawaelewi. Kila mtu ana uhusiano na ardhi aliyozaliwa. Ukiona unakataa mahali ulipozaliwa, jua katika ulimwengu wa roho kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini? Ndo maana ardhi huwa ina taarifa za mtu. Ukimzaa mtu, kwa mfano, ukatoka hapa ukaenda Uganda ukiwa na mimba, ukafika Uganda ukajifungua mtoto, madam umejifungulia Uganda, maana yake ile damu ya mtoto ikamwagika katika ardhi ya Uganda, kile kitovu tu kikakatwa katika ardhi ya Uganda, damu ikamwagika pale, anapewa uraia wa Uganda. Kwa nini waliweka sheria za namna hiyo? Usije ukafikiri.